Babu, kwanza mimi si mpungufu wa shukurani, nakushukuru sana kwa kunisimamia kusoma na nasoma alhamdulillah. Ela nakwambia kuna mambo hasa nitanza roho.
Takusikiliza.
Wajua babu, nishakuhangaikia mpaka nishachoka mie, tena nishachoka hasa. Mie naona nahangaika sana kukuroga ala na kuona hushughuliki hasa.
La, sasa napata picha.
Mie nakuroga kiroho safi, yaani nakuroga hasa kwa maana kwamba nikufichie nini wewe?
Una akili kichwani wewe Kibacha au punguani wewe?
Mimi nilitaka nikushughulishe, ushughulike hasa na wewe uwe unumenume vilingeni. Mimi nakwenda kaa kilingeni na kautanga ni hasa napungwa majina mashetani wa mibuyuni. Lengo kuroga wewe. Ila nakwambia naona na wewe kuntulia, kunshwari karoho yo safi. Hushughuliki. Hebu kajitafute.
Haiwezekani mimi nishughuliki kwa kuniroga wewe. Mimi siendi kujitafuta popote pale.
Usiseme hwendi. Wajua hivyo kwa ukiniambia hivyo hwendi. Na halafu hushughuliki. Nahisi kama yale marogo yanigeukia mimi, maana mimi naumia roho hasa. Mimi lengo langu nikuone wahangaikako na kujitatua.
Kumbe wewe unapoteza pesa zako kwa kuniroga mimi.
Kwa sababu siku nyingi kunkabala kujenda kwa waganga. Hasa mangani jitie pirika kukuroga pengine utakwenda.
Kama wewe umekwenda kuniroga mimi, unaona mimi sishughuliki. Sawa, zidi kuniroga.
Weye shughulika, hebu mimi nataka nikushughulishe ila hushughuliki. Sasa ikiwa hushughuliki, mimi nishachoka kukuroga. Mie wanishughulisha mie ama rogo, naona sasa nkwa nirudia mie.
Hivyo unavyosema wewe utakuwa kama unahangaika.
Wajua babu, kuelewa mambo kuna alama zikufika. Hasema hapa sasa mambo yashakuwa. Yale ndio mambo yangu niliyokusudia yashakuwa.
Alama gani hizo ambazo mimi ni umeziona kwangu alafu unaona mimi sijashughulika?
Ehe, alama zangu ni hizi. Ngojea na hicho kijivu ulicho nacho hicho. Hicho marogo yangu mimi, lakini mbona hushughuliki?
Sasa vidonda, habari ya kipele hii ni sababu ya mabadiliko ya hali ya kimwili tu.
Kufukuzwa kazi. Yale marogo yangu. Sikufichi. Pale ndo nasema hasa huyu shanti ya demani. Hatima yake ukarudi hapo ukaridhika roho yako, ukamshukuru Mungu, ukatulia nafsio. Wewe watulia nafsio, walila nyama mie. Maana mimi naona shafanikiwa kumbe bado.
Sasa kufukuzwa kazi ni vitu vya kawaida. Hata wewe uko msomi, umepata kazi hadi leo umefanya kazi ngapi? Unafanya unafukuzwa kwa sababu wewe ni msomi mjinga.
Mie elimu yangu nilokuwa nayo hii, wajua elimu haina mwisho. Sasa mie naona hii elimu hainitoshi, naona bora niongeze na elimu hii PhD hii ya skuli. Sasa nataka na PhD ya kukuzungurusha wewe, nikupime hizo akili hizo zafika wapi? Vipando vyote vyaungua moto. Nikasema he, hapa ndipo ndio pointi hasa iliyodhamiria. Nikasema ngalo babu atazunguruka wapi? Zunguruka kunkaka mpaka vidude vinawiri vyenyewe vinstawi vina rangi ya kijani vyavutia, ila kwa fisalimie naona havinipendeza.
Hata vipando kuungua ni kitu cha kawaida. Ya watu wenzetu huko wanalima maeka kwa maeka, yanaungua, yanavamiwa na wadudu. Sasa wale wao waende wakajitafute wapi? Kama mimi unanishauri nikajitafute, wewe umeniroga kwa sababu ya kuungua vipando. Ni mabadiliko ya hali ya hewa. Sasa wewe unapochukua, wewe chukua. Kama wewe unaumia kwa sababu mimi sishughuliki, nimekwambia wewe potelea mbali.
Ngojea. Mi wasiwasi wangu itakuwa hawa waganga wanipa vijini vichanga ambavyo havijashiba. Sasa nabadilisha mwelekeo, nakwenda kusi na kwa vijini vichanga.
Kaskazi vijini, sasa nda zangu mashariki. Naona wewe utakuwa upate mijini wazee wenzio ndo utashughulika wewe.
Wewe sio kwamba umeniletea vijini vidogo vinajaa, hapana.
Ehe.
Sasa wewe lete hata hayo uliosema wewe magwegwedu yalete.
Ehe, hivyo ndivyo ilivyo.
Wewe si umefika kusi kaskazi, sijui haya kamalize na huko mashariki.
Ehe.
Mimi siendi kujitafuta, siendi popote na kuahidi.
Sawa, na kule nako watakiwa uwe wende, ukiona mambo kama hayo uende. Hizo ni sababu za kufanya wewe ende kule, na mimi roho yangu ilikuwa isharizika.
Sikiliza, abua unavyoabua tena, nakwambia Kibacha, wewe
Basi mimi nitaendelea kukuroga, ngifanikiwa poa, sifanikiwa mbasi.
utajiroga mwenyewe na utajitafuta mwenyewe.